Bosi, ina maana na hili gari ni lako? Ni langu. Kuna mwanamke mmoja hivi nilizaa naye, amenizingua, nimeamua kumnyang'anya. Bosi, utani tu. Hivi kama ukifa mali zako zote hizi analisi nani? Mimi nina mali nyingi sana. Kama nikifa watalisi wanangu na watu wangu wa karibu kama wewe hapo. Bosi, sikuna kipengele hapo kumlisisha rafiki yako mali zako ni ngumu sana. Lazima tu ndugu zako watamzingua. Kama utaandika mirathi vizuri na mwanasheria akathibitisha hilo, ni rahisi tu analisi mali. Mbona wadada wa ndani wa kazi huwa wanalisi mali za mabosi zao? Tuachane na hayo. Bosi, hivi mimi nikifa utatoa lambilambi gani na utatoa mchango gani? Kibwidu, wewe ni mtu wangu wa karibu sana. Ukifa mimi nitagharamikia kila kitu kwenye mazishi yako na nitahakikisha nakuzika chini na gari, yaani nakuweka ndani ya gari kama hili hapa, kisha tunakuzika, alafu tunaweka mapesa kibao humo ndani. Gari, pesa, sasa si mtakuwa mnaharibu hela. Kibwidu, unashangaa mtu kuzikwa ndani ya gari au mtu kuzikwa na pesa? Mbona hiyo michezo ni ya kawaida sana kule South Africa. Afrika Kusini, kama mtu ana pesa, akifa mtu wa karibu au akifariki yeye mwenyewe, basi kitu cha kwanza cha kuonyesha kwamba aliyekufa ni mtu wa kifahari huwa wanamzika na pesa. Tena muda mwingine wanamwekea hadi waini ili anywe mbele ya safari. Unalalamika kila siku hamna kazi, kazi zimekuwa ngumu hapa mjini. Leo hii nimekuletea dili mezani. Dili mezani Kibwidu, dili gani hilo? Mimi nataka nife na wewe uwe shahidi yangu kwamba mimi nimekufa kabisa, na ukamtafute mtu ili aje agharamikie mazishi yangu, na kitakachopatikana tutagawana mimi na wewe. Oe, acha utani Kibwidu, unataka wewe umekufa, unadhani kifo ni masiara eti eh? Sio hivyo rafiki yangu Filipo. Mimi nina rafiki yangu mmoja kule mjini, ni tajiri sana, ana mali nyingi sana. Sasa tulikuwa tunapiga stori, akaniambia kama nikija nikifa, basi yeye atagharamikia msiba wangu wote na atanizika chini na gari, na ndani ya gari humo ataweka pesa nyingi sana. Pesa nyingi zinaweza zikawa kama shingapi hivi? Yule rafiki yangu ana pesa nyingi sana, ninaamini anaweza akajaza hata kwenye hilo gari, na mimi ndio nikalala pale katikati. Kweli ndugu yangu, hizo ni pesa nyingi sana, yaani hata tukikuzika kwenye kagari kadogo haziwezi kupungua bilioni 1. Sasa unakuta mara pap tumekuzika kwenye mabasi ya mkoani yale makubwa kabisa. Sasa lete mpango kazi, tunafanyeje ili tuweze kupata hiyo pesa na hilo gari? Ili jaribio ni gumu, kwa lina urahisi sana kama ingekuwa ni kweli umefariki. Sasa hii ya kuigiza inatakiwa tukae makini sana na tunaweza tukaumbuka. Hapo kwenye kufariki kweli hapana. Wewe tuandae mpango, ukifanikiwa tuzitumie hizo pesa na hilo gari.
Nyumba ya huyo bosi ni hii hapa. Ukikamilika huo mpango wetu, hakikisha unafika hapa kumpa hiyo taarifa ya msiba.
Hapa Kibwidu hakijaharibika kitu, mpango wetu utaenda kama tulivyopanga 100%.
Oya Kila, nina mpango hapa, nina dili mezani la pesa ndefu sana. Inazidi milioni 10. Milioni 10? Kumbe watu huwa wanakupa kazi alafu wanakulipa vihela vidogo vidogo kama hivyo. Nina kazi ya pesa nyingi, inaweza ikazidi milioni 100. Milioni 100 ni pesa ndefu sana hiyo. Embu lete dili hapa mezani mimi nifanye kazi. Kuna mpuzi mmoja anaitwa Kibwidu, kama akifa yule pale, na hakika kabisa tutang'oa pesa ndefu sana. Yaani sisi tutawaga kabisa umaskini, tutapata pesa nyingi, ni nyingi sana. Oya, acha masiala, ni nani sasa atanilipa hiyo kazi? Mbona unaleta stori ambazo hazina mwendelezo? Sikiliza, yule bwege alinipa mchakato, alisema kwamba bosi wake amemwahidi kama siku atakuja kufariki basi yeye atatoa rambirambi nyingi sana. Akamwahidi kabisa kaburini tu atamzika na pesa kibao tu, na isitoshe sio hela tu, atamzika hadi na gari. Kwa hiyo mimi na yeye tulipanga tufeki kifo chake ili zipatikane hizo hela, lakini mimi nataka nimuue kweli kweli.
Unahisi ni rahisi rahisi tu, na kama huyo bosi wake alimdanganya. Kumdanganya ni ngumu, maana mi mwenyewe nilienda nikaonyeshwa jumba analomiliki ni la kifahari sana, yaani yule pale hicho kwake ni kipesa kidogo sana, ndio maana hata alimwahidi. Okay, usikonde, nahitaji detail zaidi. Dada, kuna msiba wa ajali mbaya sana umetokea. Ni rafiki yake na bosi wa hii nyumba. Nimekuja kumuona ili nimpe taarifa.
Poleni sana kwa msiba, lakini wewe kwa mara ya mwisho kwani umewasiliana lini na baba?
Mimi na mzee hatufahamiani, lakini huyo yeye aliyefariki ni rafiki yake sana na mzee wa hapa.
Baba yetu mbona amefariki? Sasa hivi inapita wiki 3 hivi.
Ielewi toba, nimeua, kwa hiyo hela hamna.